Rejea hapa na moja kwa moja tuangazie Dar es Salaam kufahamu hasa kuna nini ambacho kinaendelea kwenye jiji letu hili. Na fahamu siku hizi mbili tatu bwana, watu kuna hofu ya mvua mvua na nini.
Mm.
Jana kulikuwa na jana kuna mvua sehemu imenyesha bwana.
Hata jana usiku usiku eh?
Ubungo imepiga.
Jana usiku mimi nilikuwa naona kabisa, nilikuwa nimekaa sehemu nyumbani, naona kabisa kuna zile radi za vimulimuli zile. Mpaka nikasema kuna sehemu mvua aidha inanyesha au itanyesha.
Basi imenyesha Temeke, baadhi ya maeneo kama kawaida.
Mm.
Haya, Dar es Salaam
Leo tumeamka jua kali.
kama kawaida.
Leo hujafanya utafiti wote leo au ndio ulikuwa unakula shushu za nani
Leo nisema ngoja nilale kwanza.
kwa kutembea kilomita 10?
Kwa kuwa maana nyama za paji zinauma hapa.
Mm.
Hatari. Sio masiara.
Sawa sawa. Sawa. Sasa bwana, kuna suala la kutengeneza vitu kwa kutumia taka. Ushawahi kuona eh? Kwenye maonyesho vitu vingi tu kwenye maonyesho wanaweza wakachukua vitambara tambara vile vilivyobaki kwa mafundi wakatengeneza hata doormat hivi, vile vinani vya kuweka mlangoni vya kufutia miguu, wanaweza yaani wanatengenezaga vitu vingi vingi kutokana na mabaki ya takataka takataka kulingana na jinsi ambavyo wana nani visoda.
Mkaa. Yeah, mimi najua mkaa. Yeah. Kufutia miguu vile nini.
Ulishaona kuona visoda vinatengenezwa kitu hivi, viurembo urembo wanatengeneza nini. Kwa hiyo leo kwanza hapa jijini Dar es Salaam kuna mkutano wa kimataifa wa kujadili mbinu mbalimbali za kukabiliana na takataka. Kwa hiyo mataifa mbalimbali yameshiriki katika huu mkutano na waziri mwenye dhamana husika hapa nchini, kwa maana ya kwamba waziri anayeshughulika na masuala ya mazingira January Makamba alikuwepo. Yeye akasema kwamba umefika wakati sasa serikali pia kuwatambua watu wanaobadili taka kuwa bidhaa, kwa kuwa ni sekta ambayo inaweza kutoa ajira pia ya kutosha tu, pamoja na mbali na kutoa ajira pia itakuwa ni udhibiti wa uchafuzi wa mazingira ama uharibifu wa mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo alizungumza pale na pamoja na washiriki wengine ambao walikuwepo. Mkutano mkubwa tu, ni mkutano wa kimataifa, nchi kadhaa zinashiriki. Tusikilize sehemu ya kile alichokizungumza, alafu tutarejea hapo kuangalia hivi vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika.
Kudhibiti taka ngumu iwe shughuli ya biashara na ajira. Kwa hiyo mkutano huu unajadili mawazo mbalimbali, fursa mbalimbali, changamoto mbalimbali, kubadilishana uzoefu na nini kifanyike hasa ili takataka ziwe mali. Miji mingi duniani na hata miji yetu hapa Tanzania, kwa kadri miaka inavyoenda, kwa kadri uchumi unavyokuwa, kwa kadri watu wanavyopata kipato, wanazalisha taka zaidi. Sasa mfumo wa ukusanyaji wa taka, mfumo wa udhibiti wa taka, mfumo wa utupaji wa taka na mfumo wa urejelezaji wa taka, yani recycling, ni muhimu. Na sisi tunaona kama serikali kwamba tunaweza tukaweka mazingira ya kisera, ya kisheria na ya kiuchumi ili takataka ziwe mali. Tayari hapa Tanzania na katika mkutano huu tunaona wapo watu wanaokusanya taka mitaani kila siku na mnawaona wanazunguka, na wakati mwingine wanaonekana kama ni vichaa, kwa sababu unakuta mtu kabeba makopo au mtu mwingine anazunguka kwenye nyumba za watu au kwenye maduka, lakini ile ni shughuli ya ajira na shughuli ya kipato, na sisi tunaamini kwamba ni muhimu irasimishwe. Majiji na miji na manispaa nyingi zimeelemewa na taka. Kwa hiyo tunadhani kwamba sisi ofisi ya Makamu wa Rais na wenzetu wa TAMISEMI, lakini na kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taasisi za utafiti na asasi zisizo za kiserikali, tunaweza kushirikiana ili kuondoa huku kuelemewa kwa taka kwa miji yetu.
Mada kubwa ya kongamano hili ni kuhusu ukusanyaji na matumizi yenye manufaa ya taka, hasa taka za mjini. Na hii inatokana na utafiti ambao umefanywa kwa muda kadhaa wa miaka kadhaa sasa hivi, unahusisha watafiti kutoka katika taasisi mbalimbali za nchi hizo nilizozitaja, lakini pia wadau mbalimbali zikiwemo serikali za manispaa, halmashauri za majiji na miji, lakini pia watoa huduma mbalimbali katika sekta nzima au mnyororo wa thamani wa taka, wale ambao wanazikusanya ili kwenda kuziteketeza, kuzitupa, au kuziongezea thamani ili ziweze kutumika katika mambo mengine.
Haya, kwa hiyo kuna fursa kubwa kwenye hizi takataka. Moja kati ya watu ambao wametumia vizuri sana wale, unajua ule mkaa kutengeneza? Ule mkaa unatokana na takataka, taka ngumu.
Nishauona. Taka ngumu au taka nyepesi.
Kuna wanafanyaje sijui wale jamaa.
Mimi nimeshaona sio kama umeviringishwa viringishwa viduara duara hivi
Alafu unawaka zaidi ya mkaa wa unaweza ukautumia ukauzima, baadaye ukautumia tena, tofauti na afu jamaa sikia mkula bonge moja la shavu wale.
wa kawaida. Sasa hivi wamenani sana, wameongeza sana uzalishaji.
Unajua hata chupa nilikuwa naangalia, kuna magazine moja hivi ilionyesha sehemu fulani Brazil, chupa hizi za maji, kuna zile chupa labda za lita 1.5, wametia mchanga kwenye zile chupa, na ule mchanga umechanganywa na cement, kwa hiyo umejazwa mpaka juu na ile chupa imefungwa. Zile chupa zinatumika kutengeneza nyumba
Yaani kama tofali sasa.
kama tofali, kwa tofali ambayo iko mchanga kwenye plastic, kwa hiyo zinapangwa vizuri, alafu zimekaa vizuri, yani zinapendeza kweli kweli.
Ubunifu wa hali ya juu.
Moja kati ya kama hii bwana nitaitumia. Moja kati ya vitu ambavyo nimeweka nasema nazili
Nadhiri ya.
nitafanya kwangu kwenye fence yangu ya nyumba yangu.
Hapo kwetu chupa zile za kama umeona ile picha iliyopita hapo, umeona yule dada anakwangua kwangua chupa. Mara nyingi naona wanazitumia kwenye mambo mbalimbali. Moja ya mambo ambayo wanatumia ni kuzitumia kwa mara ya pili kwanza. Kwa maana ya kwamba kuna zile ambazo zinaharibika wanazifanyaga wanazinini hivi. Alafu nafikiri wanaenda kwa ajili ya ku recycle.
Wanazifinya finya? Yeah.
Alafu hawa wengine wanazichukua zile wanatumia kuuzia vimiminika vingine.
Juisi nini?
Kuuzia juisi, maji, mafuta ya kidebe, ya mafuta
Wengine wanauzia mafuta ya kidebe unajua? Wewe akishua huwezi kujua kidebe. Kidebe ni mafuta ambayo tunauziwa mtaani yale kwenye chupa hizi.
ya gari.
Petroli, diesel.
Naona sana hata njia hii ya kama unaenda nani hivi unaona.
Watoto wamening'iniza chupa imefungwa kwenye kamba inaning'inia. Hiyo ndio kidebe. Ukisikia mafuta kidebe ndio yale.
Yale wanauza shilingi ngapi?
Ni zaidi ya unajua yale unaweza kukuta unauziwa kwanza hajatimia lita. Kuna mengine hajatimia lita moja. Kwa hiyo wanapunguza kidogo, unaweza ukauziwa bei ya lita moja.
Sasa wale wanayatoa wapi? Maanake mafuta kuuzwa kwa vile hayaruhusiwi.
Sasa wewe umeishiwa na mafuta yako huko njiani. Hairuhusiwi kweli, hairuhusiwi, wanavunja.
Wanayaweka wapi yale? Wanaweka majumbani mwao?
Huyo mtu anaenda kununua lita 20 kwa mfano. Sawa? Lakini lita 20 kwa mfano amenunua shilingi 40,000 lita 20. Anajua yeye jinsi ya kupima. Kwa hiyo anapata faida, yani baada ya kupata 20,000 anapata zaidi labda 30,000.
Kupimaje sasa? Maanake lita moja ni lita moja. Labda uniambie kuna kitu anachanganya.
No, anachokifanya yeye, ndio maana yale anauzwa katika maeneo ambayo ni mbali labda na petrol station.
Ndio hivyo anasema lita moja kanunua yeye kwa shilingi 2300, atakuja kuuza ile ile 2300 kwa lita. Kwa faida gani anayopata?
Anapunguza, yani haitimii lita moja.
Kwa hiyo anakuibia wewe anayekuuzia.
Kuibia na kuuzia, lakini anakuuzia si ndio kama kangomba?
Kwa hiyo kangomba ya kupunguza.
Kangoma
Ya kupunguza.
ya umeishiwa mafuta huko sijui wapi mbali huko hauna, unanunua, amesha kununua petroli lita shilingi 2500.
Sawa.
Hii juzi juzi wakati mafuta shilingi elfu
Wewe umenunua barabarani? Uliishwa mafuta katikati katikati.
huko amna huko mshambani Chanika.
Kama unaenda Mtwara. Chanika chanika huko.
Nilikuwa na boda boda ile kumbe chaka haina mafuta. Ndio lazima boda boda ya watu. Kabisa sasa ninunue lita shilingi 2500 wakati huku shilingi 2100 na 2090 sijui. Haya, tutarejea muda si mrefu, tunakuja kuangazia taarifa za kimichezo na Mahmoud Zuberi. Leo kuna mtanange mkubwa sana leo unapigwa Dar es Salaam kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambayo Watanzania wengi mashabiki wa Azam na Yanga wanasubiria kwa hamu kubwa sana. Mahmoud, karibu sana.
Ile mada yenu na skin tight iliishia wapi?
Yeah?
Skin jeans.
Skin jeans, skin tight iliishia wapi?
Hakuwa na ushahidi huyu.
Ile kuvaa kwenye mifuko?
Hakuwa na ushahidi wa kutosheleza.
Hiyo alovaa dada leo ni nini? Hii hapo.
Kwanza wewe hapa tunazungumza habari za Simba na eti Simba tena.
Ngwengwe nini? Ngwengwe nini?
Azam na Yanga.
Jamaa anabadilika badilika, tumalizie tu kidogo. Hii hapo alovaa inaitwaje?
Sasa pamba vitu vingi. Wewe unazungumzia hapo kuvaa amevaa.
Mimi najua kabisa kwamba unajua, isipokuwa unapotezea kwa sababu unajua wewe siku hiyo itakutupoteza.
No. Bwana nne kukunja kati una hela, una hela na uma umu.
Nye hiyo hiyo. Sema tu kweli.
Nne. Ukikunja kama una hela.
Hakuwa na uthibitisho bwana, hawezi kuthibitisha hilo.
Nauma.
Kwa hiyo hakuwa na jambo.
Bwana, ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea leo na muda huu ambao tuko hapa tunazungumza tayari kule wachezaji wa timu ya Yanga na wachezaji wa timu ya Azam wanapiga na waitwa Jalamba, wanapasha misuli moto tayari kabisa kuanza mechi saa 10 kamili ambayo itakuwa live Azam Sports 2.
Afadhali wala.
Ni mchezo wa ligi kuu wa mzunguko wa kwanza. Hichi ni kiporo sugu. Unajua kuna viporo mpaka vinaanza kutoa alama nyeupe nyeupe. Ndio hichi, maana hichi kiporo hichi kwa Yanga ameshacheza mechi zake za mzunguko wa pili karibia anamaliza. Yanga na Azam ndo anakuja anamaliza hichi kiporo chao cha mzunguko wa kwanza. Kimsingi timu zote ziko vizuri na leo zinakwenda kukutana ikiwa ni mechi ya 34 kihistoria katika ligi kuu. Katika mechi zilizotangulia Yanga ameshinda 13, Azam ameshinda 12. Kwa hiyo leo Azam anawania kuequalize record ya kushinda mechi za ligi kuu dhidi ya Yanga. Mechi nyingine 8 timu hizi zimetoka sare, na katika mechi hizo jumla mabao 89 yamefungwa. Yanga amefunga mabao 43 na Azam amefunga mabao 46. John Bocco akiwa mchezaji ambaye anaongoza kufunga magoli katika mechi hizi, magoli sijui 10 na ngapi sijui amefunga. Na hadi sasa Yanga inaongoza ligi kuu ikiwa na point 74 baada ya kucheza mechi 32, ikifuatiwa na Simba yenye point 69 baada ya kucheza mechi 26, mechi 27, wakati Azam wao ni watatu wana pointi 66 za mechi 32. Wakati watu wakiwatafuta kule uwanjani tuone mambo yanavyoendelea pale uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, hebu tusikilize mazungumzo ya makocha wa timu zote mbili, Mingange upande wa Azam na Zahera upande wa Yanga, ambayo yalichukuliwa jana. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanasema kesho, basi msifikiri mechi ni kesho, mechi ni leo. Twende Jimmy.
Mechi tuliopoteza na Ndanda ilikuwa uchovu kwa sababu tumecheza mechi 4 mfululizo bila kupumzika. Kwa hiyo sasa hivi tumepata karibu siku 8 na wachezaji walipata mapumziko ya siku 4 na tumeanza mazoezi juzi na mpaka sasa hivi wako kambini. Nafikiri mchezo wetu huo tunaokuja na Yanga utakuwa mchezo mzuri na sisi tuna matumaini ya kufanya vizuri. Kitu cha msingi ni timu inachezaje siku hiyo na mpango wa mwalimu ukoje. Hilo nafikiri ndio kitu cha msingi. Ila mechi itakuwa ngumu kwa sababu Yanga wanaongoza ligi na sisi ndio tunawafuata. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini mimi nina matumaini makubwa kwa sababu nina wachezaji ambao walicheza Yanga, wanaijua Yanga vizuri na wazoefu. Kwa hiyo mimi nafikiri nina nafasi kubwa ya kushinda.
Naam, huyu sasa alikuwa ni Abdul Mingange, meja mstaafu huyu, ambaye ni kaimu kocha mkuu wa timu ya Azam Football Club akisaidiwa na Eid Nassor Cheche.
Major mstaafu.
Tumsikize naye Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga, naye akizungumzia mchezo huo jana wakiwa mazoezini pale pale uwanja wa Uhuru kwenye kapeti jipya kabisa. Unajua uwanja wa Uhuru umeweka kapeti jipya, eh? Tumsikize Zahera sasa hivi.
Hakuna tofauti yoyote yenye tunafanya kwa mechi ya Azam kufuatana na mechi nyingine tuliocheza. Tofauti iko kitu kidogo kidogo tu kufuatana na ile wanaita discours, yaani maneno nasema iko tofauti, mais maandalizi ni hayo hayo, ni hayo hayo, mais tuna tofauti kwa maneno mimi nasema kufuatana na Azam. Azam wanacheza wazuri, donc inafaa tukuwe na intelligence ya mchezo, intelligence ya mchezo, na inafaa kuwa na discipline tactique ya mchezo, kufuatana na ile mamechi mingi yenye tunacheza yenye wachezaji wengi mkichwa wao wanacheza bila nani, bila discipline ya kweli kweli ya kawaida, discipline kubwa ngumu.
Anakwambia mechi ngumu na mechi ngumu kweli kweli. Mchezo wa leo Dada Fatma, nikwambie tu kwa mara ya kwanza washambuliaji Donald Ngoma na Obrey Chirwa watacheza dhidi ya timu yao ya zamani Yanga.
Bana, ona carpet hiyo.
Kama unakumbuka wawili hawa waliwahi kuiongoza Yanga dhidi ya Azam mara kadhaa kwa mafanikio. Sasa leo wako upande wa pili. Kwa hiyo ni burudani kumuona leo Yondani leo hayupo najua Anatumikia adhabu.
Hayupo leo.
Kwa hiyo leo defense ya Yanga ni Ninja na Dante. Golini ameanza Kindoki. Kulia kama kawaida Godfrey Boxer, kushoto Gadiel Michael.
Boba ameanzia benchi, Makambo ameanza pale, Mrisho Ngassa ameanza, Papika hapo Taifa,
Hapo Taifa.
Kapeti jipya hilo.
uwanja wa Uhuru sio Taifa, Yanga wanapasha hao. Uwanja mpya kabisa. Burudani hii inapatikana Azam,
Uwanja wa zamani, sema uwanja wa zamani.
Sio uwanja wa zamani, uwanja mpya.
Uwanja wa Uhuru hivi kwa nini hauitwi uwanja wa Taifa?
Ni mpya uwanja. Yaani katika viwanja vinavyotumika nchi hii, uwanja mpya zaidi ni huu wa Uhuru.
Sijakuelewa unapozungumzia upya unazungumzia.
Yaani mpya kwa maana umekarabatiwa.
Umekarabatiwa, sivyo ulivyokuwa, ulifumuliwa kabisa ukatengenezwa upya baada ya kukamilika kwa uwanja mpya zaidi Tanzania ni huo.
Kwa hiyo sawa.
Hata Azam Complex ni wa zamani mbele ya uwanja huu.
Hapo kidogo nakuelewa.
Sio kidogo, wewe nielewe sana tu.
Hoja mimi kichwa changu hiki wakati mwingine taratibu sana.
Ndio maana skin jeans. Sikiliza sasa nikwambie. Tukiachana na mchezo huu ambao unakwenda kufanyika leo ukiwa live Azam Sports 2, sivyo? Simba leo wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mechi yao ya kesho ya ligi kuu pia dhidi ya JKT Tanzania. Kama unakumbuka Simba imetoka kanda ya Ziwa ambako katika mechi 4 imeshinda mechi 3, imefungwa moja. Ilifungwa na Kagera Sugar mechi ya kwanza 2-1, ikaenda ikashinda 2-0 dhidi ya Alliance, ikashinda 2-1 dhidi ya KMC Kambuzi ile, umeona bwana. Ikatoka hapo kaenda kashinda 2-0 dhidi ya Biashara United ambayo inafundishwa na mchezaji wake wa zamani Amri Said Stam. Ushindi laini kabisa, John Bocco anang'aa, anafunga magoli yote mawili. Habari nyingine bwana ni kwamba fainali za AFCON Under 17 2019 zimefikia tamati jana hapa Dar es Salaam, Cameroon akiibuka ubingwa kwa ushindi wa penalti 5-3 dhidi ya Guinea uwanja wa Taifa. Shujaa wa Cameroon jana alikuwa ni kipa Manfred Etoi aliokoa mkwaju wa penalti wa Mohamed Sako kabla ya Saidu Mubarak kufunga penalti ya mwisho na kuipa timu hiyo taji la pili la michuano hiyo baada ya lile la kwanza la mwaka 2003 nchini Eswatini, wakati huo ikijulikana kama Swaziland.
Sasa hao na wenyewe wanatetema hao.
Mchezaji bora wa mashindano ni Steve Mvue wa Kameruni, mfungaji bora ni Osvaldo Kapemba wa Angola ambaye amefunga mabao 4 na ambaye timu yake pia imebeba tuzo ya soka ya kiungwana Fair Play Award, wamechukua Angola. Kama unakumbuka Angola juzi na wenyewe walishika nafasi ya tatu baada ya kuipiga Nigeria 2-1 hapo hapo uwanja wa Taifa. Tumepata sifa nzuri kutoka CAF. Articles zilizoandikwa kwenye website ya CAF nimeingia nimesoma, zinaipongeza na kuisifu Tanzania kwa uwenyeji mzuri. Unajua kuna kumkaribisha mtu alafu kwa shida shida matatizo anaondoka na yani anajuta, lakini wao wamefurahia namna tulivyo host haya mashindano. Na unapopewa sifa ya kufanya jambo ni maana yake kuna uwezekano wa kupewa fursa nyingine. Ndoto zetu ni kuona kwamba tunakuwa wenyeji wa mashindano mengine ya makubwa ya mpira. Kwa hivyo ili tupewe wenyeji lazima mtihani huu tuwe tumefuzu vizuri. Nashukuru articles zilizoandikwa na vyombo vya habari vya nje ya Tanzania na vyombo vya habari rasmi vya CAF vinaisifu na kuipongoza Tanzania. Tu tunasikitika timu yetu haikufanya vizuri, ilitolewa katika hatua ya makundi tu. Wanasema usipochafuka, mtoto asipochafuka hawezi kujifunza, si ndio? Tumeboronga lakini tumepata fundisho.
Umeona James?
Unaona James yuko juu.
Namuona James, tumsikilize James hapo.
Hebu tumsikilize mara moja.
74 kileleni kule Simba mnyama nafasi ya pili na pointi 69, lakini nafasi ya tatu Azam FC. Na kinachofuata hapa yes, kwa mujibu wa mwalimu hapa anasema wana pointi 76. Kwa hiyo ukitoka hapo tunao wote wawili hapa, mwalimu wa Yanga Mwinyi Zahera, lakini Meja Abdul Mingange coach mwalimu wa Azam FC. Tupo nao hapa kuweza kupata hisia zao kuelekea mchezo huu. Kumbuka wamekimbiana sana mpaka leo hii siku ya mwisho kabisa, ama siku mbili za mwisho za mwezi April kuelekea Mei, mwishoni mwa ligi ndio wanakuja kukutana, na mechi ya mwisho itakuwa siku ya mwisho ya ligi ambapo tutajua kinara atakuwa nani kati ya Azam FC, Simba au Yanga ambao ndio vinara wa ligi. Kupata hisia zao kuelekea mchezo huu, naanza na mwalimu mwenyeji ambaye ni Meja General Meja kumradhi, Meja Mingange. Mwalimu, habari yako?
Safi bwana.
Kuelekea mchezo huu, wewe pamoja na vijana wako hamjakutana na Yanga kwenye mchezo wote msimu huu. Mchezo wa mwisho mliwafunga pale. Kwa namna mlivyo wamewazidi kwa point kadhaa, unadhani mchezo huu mmejiandaaje kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri kwenu?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumepata karibu siku 5 za kufanya mazoezi na tunaijua Yanga ni timu nzuri, timu kubwa, inaongoza ligi na sisi tunataka kusogea juu ili tuweze kuwakaribia. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu, ni swala la referee tu kufuata zile sheria 17 ndio kitu cha msingi.
Mbona umekimbilia kusisitiza referee kufuata sheria 17? Inamaanisha kwenye michezo 32 mliocheza huko nyuma sheria 17 hazikufuatwa?
Kuna matatizo mengi tunakutana nayo Azam. Watu ambao wanashuhudia mpira katika television na wanaofika kiwanjani wanaona Kuna mambo mengi yanafanyika, mengine hayapendezi kwa kweli, na sio muda wake kuyazungumzia, lakini namuomba tu refa afuate zile sheria 17, basi mwenye uwezo ashinde mchezo huu.
Turejee katika kikosi chako kiufundi. Tuliona mwalimu wa mwisho ambaye mlichukua kijiti kwake Hans van der Pluijm. Kuna muda ilikuwa inashindikana kumtumia muda pamoja na Kinge kwenye eneo la midfield. Leo tunamuona Domayo, Kinge pamoja na nani. Wanaonekana kuwa defensive zaidi kwenye ku offense. Unadhani kuna uwezekano wa namba kupata faida kuwa na watu wengi zaidi ukicheza na watu watatu ambao wana asili ya kujilinda zaidi?
Katika mpira kitu cha msingi ni ufundi wa kila mchezaji mmoja mmoja na jinsi utakavyowatumia. Mbinu za mpira zinategemea na aina ya timu unayocheza nayo. Sisi tumeamua kuwatumia wachezaji hao kwa sababu tunajua uwezo wao na uwezo wa Yanga walionao. Kwa hiyo tuna viungo wengi, kwa hiyo tumechagua tuwaweke hao. Lakini vile vile hao ni wachezaji wazoefu kwenye timu yetu. Kwa hiyo wana umuhimu wa kupata nafasi ya kucheza.
Sio mbinu ya kulinda, unapaki kuogopa Yanga namna ambavyo wako threat kwenye safu ya ushambuliaji?
Hapana. Sisi hatuogopi hiyo kwa sababu katika timu yetu ni moja ya timu ambayo imefungwa magoli machache. Tuna defense nzuri na tunawashambulia vile vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi katika hilo.
Shukrani mwalimu na kila la heri.
Asante sana.
Ni Meja Abdul Mingange huyo akitoa yake. Amezungumza mengi lakini umeweza kumpata vilivyo. Lakini kushoto kwangu naye Mwinyi Zahera, kocha wa kikosi cha Yanga lakini ni kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Kongo Leopards. Kwanza hongera, hatujaonana kwa muda mrefu toka mmefuzu AFCON 2019 kule Misri.
Asante sana bwana. Asante.
Ilikuwa ni wiki ndefu sana, mambo mengi yamezungumzwa sana, migomo ilikuwa inaendelea, unasema utatumia wachezaji wa kikosi cha pili kwenye kuelekea mchezo. Unadhani imeweza kuathiri programu yako kuelekea mchezo huu mkubwa?
Bo, nadhani kufuatana na siku moja yenyewe wachezaji walikosa mazoezi haiwezi kuwa na consequence ya mchezo wa leo. Siku moja sio siku mingi, haiwezi kuwa iko sawa vile ningewaambia mpumzike namna moja. Donc siku moja haiwezi kuwa na consequence kwa mchezo wa leo.
Namba kubwa ya viungo kwenye kikosi chako. Kwa upande wa Azam FC tunaona wamecheza na viungo watatu ambao kiasili wanaonekana wako more defensive, lakini tukiangalia kwa upande wako pia una viungo watatu ambao kiasili wanaonekana kuwa ni offensive zaidi. Kipi ambacho unadhani kiufundi kitaenda kufanya mchezo huu kuwa mzuri na wa kuvutia kwa mashabiki waliojitokeza na wale wanaofuatilia kupitia televisheni?
Bo, najua kama tunacheza na Azam. Azam ni timu kubwa, wachezaji wazuri. Azam wachezaji wengi wana akili ya mpira, wanawaza vizuri. Sasa unajua problem ya timu yetu ni kama tunacheza na timu yenye tunawapatia espace mingi, inaweza kuwa problem. Inaweza kuwa problem. Unaweza patia espace kwa timu nyingine sa Ndanda, unasikia? Unapatia matimu kuna matimu ingine unaweza kujitolea, nacheza kabisa, sina yoyote ya kuwaza kufunga na nini. Me naliwaambia wachezaji wangu kama unacheza na Azam, unacheza na Simba, inafaa kuwa na discipline tactique. Kama una discipline tactique, itakuwa shida kubwa sana. Na ile naona kama quality ya uwanja na quality ya wachezaji nachezesha kule katikati, ni wachezaji wenyewe kuna quality technique mwa mzuri, wachezaji wa akili. Donc nadhani kama wakafanya ile tuliotayarisha itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana.
Kelvin Yondan unaenda kumkosa kwenye mchezo huu. Kwenye mchezo dhidi ya Ndanda mlikuwa nyuma, akatengeneza nafasi mkafunga goli la kusawazisha na mkaondoka na pointi moja pale Mtwara. Mlipocheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa mwisho ambao alicheza akapata kadi nyekundu, alitengeneza bao la makambo la tatu kwenye ule la pili kwenye ule mchezo likawapa uongozi, baadaye Kagera wakachomoa, lakini Kamusoko alifunga goli la tatu. Kumkosa mtu ambaye uwiano mzuri kwenye ulinzi anakupa na muda mwingine anakuja kusaidia majukumu ya viungo kutengeneza nafasi. Una miss nini kuelekea mchezo huu?
Kwa kweli leo kufuatana na mechi iliyopita ya mwisho, ilionekana kabisa kama Kevin alikosa katika timu yetu. Alikuwa performance ya Kevin ilitukosa kufuatana na ukaangalia hata goli tunaingizwa, wanatupiga, na unaangalia Ninja njoo alikuwa pembeni ya mtu, unaona kama Ninja alitoka mechi tatu bila ya mechi tatu ya kucheza.
Mechi dhidi ya Mtibwa hii.
Ile mechi ya Mtibwa ndio mechi ya kwanza ukaona kama alikosea ile nani condition physique, alikuwa kila mara anachelewa, kila mara anakuwa nyuma, na hata ile goli ule striker anakuya anaomba mpira, Ninja anasimama mfate, anakiuka, anakuya, anamchenga, anaingiza goli. Kwa ile ilikosea condition physique, ndio maana Kevin ile mechi alikuwa lazima akue. Bon, Kevin hakuwa Kevin, tulicheza mechi nyingine mwanzo wa ligi, mechi mingi Kevin hakuwa. Ninja alikuwa na condition mzuri, alikuwa anafanya vizuri kila mechi. Alikuwa.
Mmemwelewa eh?
Haya, tumemwelewa.
Basi niseme tu kama mechi iko live Azam Sports 2. Kwa hivyo itabidi ni watazamaji wenu ni wahamishe hapa niwaondoe baada ya ALASIRI.
Si inaanza baada ya ALASIRI.
Baada ya ALASIRI,
Baada ya sisi
Baada ya ALASIRI.
kwa hiyo watazamaji tuwapeleke kule kwenye channel ya Sports
Kwa bado tuko nao.
basi tunashukuru.
eh? Asante sana.
Karibu tena siku nyingine, ukija hapa usisahau nani?
Asante sana. Ulichukua hii?
Lakini nimekurudishia kafungia vitumbua. Basi utarejea hapa muda si mrefu.
Tumegandishwa.
Sasa ni muda kuweza kuangalia yale ambayo yametokea nje Dar es Salaam. Tumekwisha angalia michezo, tunafahamu kinachoendelea hivi sasa, na moja kwa moja tunaelekea wapi?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajua yuko ziarani, yuko kule jijini Mbeya.
Ya kule Mbeya eh?
Na kule leo amesema barabara yote yenye urefu wa kilomita 81 katika wilaya ya Rungwe mkoani humo ijengwe kwa kiwango cha lami.
Okay.
Amesema hayo wakati akihutubia wakazi wa Rungwe huko Tukuyu akiwa katika maendelezo hiyo ziara yake ya kikazi ya siku 8 mkoani humo. Hebu tumsikilize hapa.
Fahamu katika bajeti ya mwaka huu tunatakiwa tuanze na kilomita 17 za kujenga kwa kiwango cha lami. Lakini ndugu zangu wa Busokelo, ninyi ndio mlinipa urais, lakini naona aibu pia mbele ya mbunge wa CCM na mbunge mstaafu wa CCM wa zamani, lakini pia kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa Na waheshimiwa madiwani, nasema kwa dhati leo tutaitengeneza barabara yote kwa lami. Kwa hiyo naibu waziri yuko hapa, chief executive yuko hapa, hatuwezi tukashindwa kilomita 60 70 zilizobaki. Serikali hii si ya kushindwa kujenga barabara. Kwa hiyo ninatoa maelekezo kwa waziri, naibu waziri na waziri, na uhakika kamati ya miundombinu itakubaliana na sisi kwamba hii barabara tuanze kuijenga hata kwa polepole, lakini tuwe na portion zote mbili, upande ule na upande ule. Busokelo oye!
Raha, unajua lami ina raha yake. Wakati mwingine unaweza ukaamua kwenda kulala usiku. Si kuna baridi kule Mbeya?
Nichokisema niache.
Mbeya kuna baridi?
Embo niache. Mheshimiwa Rais yuko kwenye ziara yake huko Mbeya.
Ya siku 8.
Amefanya vitu vingi sana. Amekutana na wananchi, amesikiza kero za wananchi. Mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza ambavyo ameagiza virekebishwe mara moja, vifanyiwe kazi mara moja, na uzuri ni kwamba yuko na baadhi ya watendaji wake pale, mawaziri, manaibu waziri, makatibu, hivyo wakuu wa mikoa.
Yaani mimi
Kwa hiyo chochote ambacho anakutana nacho ambacho anaona pia ni anaona kwamba hakiko sawa. Unajua kwenye malalamiko ya wananchi nayo kuna vitu vingi.
alafu moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinajitokeza sana kwenye ziara zake, hata hii ambayo alifanya Mtwara, akapita Ruvuma, kaenda Iringa, maji.
Tatizo la maji.
Yaani maji ndio kero namba 1.
Lakini ni jana juzi wakati uko huko Mbeya kuna kitu alizungumza, yani mimi kilinigusa sana. Na sijui, lakini nilihisi imemuingia, yani ni kitu ambacho amekiona muda mrefu, ameobserve kwa muda mrefu na kikamwingia. Mara nyingi tumekuwa tukisema ama maneno tukisoma kwenye mitandao na nini kwamba kuna baadhi ya watendaji wanafanya vitu kwa sababu tu anaogopa, yani ile yara binafsi.
Yeah. Yeah.
Umeshaelewa kwamba hawa nisipowatoa akipita hapa mkuu akaona wanapaswa kuondolewa na mimi sijawaondoa itarudi kwangu. Umeona hapa nisipofanya hivyo. Lakini yeye mwenyewe juzi akasema wazi kabisa kwamba unapaswa kuzingatia ubinadamu, utu kwenye maamuzi yako.
Yeah.
Umeshaelewa? Pamoja na kwamba sheria na taratibu zipo, lakini utu pia ni muhimu. Sisi wote ni binadamu. Kwa hiyo hiyo alizungumzia baada ya yale watu wa Mbeya kuchomewa nani zao kule ni Chunya. Sio ni Chunya kule.
Sikumbuki ilikuwa wapi, lakini nakumbuka ile tukio.
Walichomewa walikuwa ehe. Kwa hiyo akasema kabisa na mkuu wa mkoa hapa nilimhamisha kwa sababu hiyo. Na mkuu wa wilaya pia nilimtoa kwa sababu hiyo. Huwezi kuwachomea wewe mama wajawazito kakaa pale hana mbele wala nyuma, na pale ndo amejiestablish kile kitu. Anza kwanza kuangalia hali halisi ilivyo, tathmini, angalia alternatives. Umeshaelewa?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wengine ndio wamekaa, wewe tangu watu hao wanakaa mpaka sasa hivi mlikuwa wapi?
Ndio hapo.
Tangu kanzo wa kwanza, wa pili, wa tatu, 10, 15 mpaka kimefika kijiji kizima, mlikuwa wapi?
Na watu wana wajukuu.
Watu wamekaa hapo, familia zimekaa hapo mpaka zimekuwa familia kubwa. Nyie kama ndo waangalizi wa hapa mlikuwa wapi? Kwa hiyo sio kwamba kwa hilo anahoji mimi, lakini yeye nafikiri aliangalia kwa mtazamo wake, akaona ipo haja ya hao viongozi wetu pia kuwa ni muhimu sana kwa hao viongozi wetu kwenye maamuzi yao pia kuzingatia utu wa hao watu ambao kwa ujumla wake. Hata jiweke kwenye nafasi yako tu wewe kwamba wewe vaa viatu vya yule ambaye unamfanyia vile kwa wakati ule, ungejisikiaje? Ungekuwa kwenye hali gani? Mwingine ndo kawekeza pale kila kitu. Umemtolea pale, umemchomea, basi na maisha yake yote ndio umeyavuruga.
Mevuruga kabisa.
Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia na pia nafikiri kuangalia alternatives, baada labda mbadala wa hili tufanye nini ili kuhamishia labda sehemu fulani, kufanya nini, kufanya nini.
Ili kila mtu awe safe kwenye upande wake.
Ingewezekana. Yeah, ingewezekana. Mwisho wa siku ndo viongozi wetu na wale ndo wanasababisha wewe uwepo pale. Maana bila kuwepo pale, bila wao kuwepo, wewe unafanya nini sasa?
Bwana, ile ishu ya madini vipi kesi?
Ile kesi ni ya uhujumu uchumi ile. Ni kesi namba 1 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2019. Inawakabili askari polisi 8. Ukumbuke kwamba wale wengine wa raia wale wa kigeni walikiri kosa wakahukumiwa tayari.
Na faini wamelipa.
Kwa hiyo walilipa faini. Kwa hiyo waliobaki ni askari polisi wale 8. Iko katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza na imeendelea leo. Shahidi upande wa mashtaka Maximilian Katabazi ambaye ni mlinzi wa eneo la Kigogo Ferry, yeye ametoa ushahidi wake leo mbele ya hakimu Roda Ngimikanga. Innocent Alois ndio alikuwa kule na hapa anatuarifu zaidi.
Moja la uhujumu uchumi, kesi inayowakabili askari polisi 8 wa tuhuma za utoroshaji wa dhahabu imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi, ambapo mashahidi wa upande wa mashtaka walikuwa wanatoa ushahidi wao hapa, lakini baada ya mvutano wa hoja, upande wa utetezi kutoridhishwa na mwenendo wa kesi na baadhi ya vielelezo vilivyofikishwa hapa, wamekusudia kukata rufaa kesi ikasikilizwa katika mahakama kuu.
Magari, dhahabu, vito, ile kipimo cha kupimia vito, vyote hivyo vilikuwa admitted against the first, second, third and the fourth, na viko kwenye rekodi ya mahakama. Sasa leo utaka kulazimisha vitu hivyo vitumike dhidi ya watuhumiwa ambao kimsingi walivikana katika hoja za awali, tunaona kwamba haiko sahihi hilo. Ndio maana tukasema kwamba maybe labda sisi hatuko sawa, labda mahakama iko sawa, twende mahakama kuu tukatoe hicho kilio chetu mahakama kuu, kwa sababu ndio appellate court itasema kama sisi tuko sahihi ama labda upande wa jamhuri wako sahihi. Kwa hiyo tumeambiwa tuje tarehe 14 kupata uamuzi mdogo wa mahakama juu ya hilo. Kwa hiyo tunasubiri uamuzi wa mahakama, lakini nia yetu sisi ni kwenda mahakama kuu. Mnaona jinsi gani hawa watu wanavyoletwa kila siku. Wanaleta kwenye gari, washtakiwa wote wako huru, lakini wao wanakuja wamefungwa pingu. Mnaliona hilo kila siku. Wanakuja wamefungwa pingu. Hebu imagine kama ajali inatokea, watu hao wanaweza kujinusuru vipi?
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Mambo ndo haya.
Mimi je, nilifikiri pingu ukiingia kwenye gari unafunguliwa.
Mimi nafikiri pia.
Sasa kwa hapa anasema kwamba wamefunga zile bangili wanaenda nazo tu.
Sio wakifika kwenye gari wanafunguliwa.
Inawezekana sababu tunaona wanasumbufu, funga fungua ile, basi. Tutakuja kufungulia huko kwa.
Unaenda hivyo hivyo. Sijui.
Kucha.
Siliongelea hilo kwa sababu wewe mwenyewe hukuwaona.
Vipi kucha? Sio
Kucha tumeambiwa hazina madhara kwenye kubandika.
Chenye madhara nini?
Wewe kwanza msikilize hapo nani waziri.
Katika mwaka wa fedha wa 2017/18 TFDA ilipokea kutoka kwa watumiaji na watendaji wa afya taarifa 238 za madhara yaliyohisiwa kusababishwa na matumizi ya dawa, ambapo tathmini zilionyesha kuwa ni salama na zinafaa kuendelea kutumika. Hata hivyo, TFDA haijawahi kupokea taarifa za madhara kuhusiana na kucha za kubandika. Kutokana na kukosekana kwa takwimu hizo, serikali haioni sababu ya kufunga saluni zote wala kuwachukulia hatua wanaotoa huduma hii, bali wizara kupitia TFDA itaendelea kutoa elimu kwa watumiaji pamoja na kuwahamasisha watendaji wa afya umuhimu wa kutoa taarifa za ubora na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa vitendanishi na vipodozi.
Hizi kucha sawa, sina madhara, lakini mnatumia kama silaha, nani kweli ugomvi huu.
Sasa kwa nini uingie kwenye ugomvi?
Wakati mwingine sio.
Ukiingia kwenye ugomvi chochote kinatumika kama silaha. Akikung'ata mtu si silaha. Kwa nini ulalamikie hizo kucha tu?
Kwa hiyo fresh. Na jana waziri wa afya alikuwa kwenye ile marathon, alikuwepo, na ndio maana kwa niaba amejibu.
Alikuwepo kule.
Sasa nini?
Huyu aliyejibu swali ni waziri wa ulinzi.
Ndio anasemaje?
Amejibu kwa niaba ya waziri wa afya.
Wa afya.
Sasa hayo mengine
Anasema mimi jana nilimuona. Mimi nilimuona.
Fanya hivi.
Sawa. Kwani si hili, kwani si alikuwepo?
Wewe umesema alikuwepo, lakini sio useme ndio maana.
Yani okay sawa hapo sasa Na nitakupa posho.
Hapo umenielewa. Hapo umenielewa.
Nitakupa posho.
Sawa, kwa hiyo kucha sio hatarishi.
Sio hatarishi. Kwa hiyo ruksa.
Ruksa ili mradi tu yule anayekutengeneza awe mtaalamu.
Mimi nitamani sana kwenye hii kope, na kope hizi.
ajue Kope. Sidhani na zenyewe kama zina madhara.
Unajua zile kope zile zina madhara kwa sababu gani? Wakati mwingine ukiwa unaangalia zile kope, unaweza kama mtu anakuangalia wewe, kumbe kuangalia wewe, yani wewe anaangalia mimi.
Kwa hiyo madhara yake ndo haya.
Yaani mtu utafikiri huyu vipi, kumbe anaangalia kwingine kule kope.